Makuu ya BAKWATA hapa. Katika pitapita zetu tumekutana na mtu huyu hapa kama unavyomuona hapo. Ameandika kwanza, tunajivunia Rais Dr. Samia ni kiongozi mwenye maono na matumaini ya Watanzania. Oktoba tunatiki. Huyu bwana anasema Oktoba tunatiki. Sasa ngoja tufanye naye mazungumzo mawili matatu ili kujua lipi lengo lake au kwa nini ameamua kufanya hivi. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa brother, niko poa.
Kwanza kwa majina yako unaitwa nani?
Ya, naitwa ndugu Hamidu Ali Mikongo, maarufu zaidi wamezoea kuniita Mtanzania wani.
Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam au umetoka mkoani na umekuja hapa?
Ya, nimetoka mkoani nimekuja hapa Dar es Salaam, kwa saizi naishi Kinondoni hapo Manyanya.
Hili bango labda mtazamaji anaoliona kupitia chaneli yetu hii, nini haswa lengo lake?
Ya, mimi nadhani hii ni kama kazi yangu, kwa walionizoea wanaweza kanipigia hesabu huu ni kama ni mwaka wa 5 hivi, sababu nafanya hizi harakati tokea enzi za JPM, lakini ilikuwa mwishoni mwishoni. Baada ya majonzi hayo kupita, kuondokewa na rais huyo mstaafu wa awamu ya 5, Mungu akafanya miujiza yake, tukapatiwa rais ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikaona jitihada zake zinaelekea zina mwelekeo mkubwa kuimarisha miundombinu. Nikaona niendelee kuunga mkono jitihada za mama mpaka hii leo. Kwa maana kwamba hii ni kama kazi yangu, sina kazi nyingine yoyote zaidi ya hii unayoiona.
Kutengeneza hivi labda pengine hii idea ilitokea wapi au ulifikiria nini ukasema sasa wakati huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan wacha nifanye hivi? Kitu gani ambacho kilikusukuma haswa ukaamua kufanya vitu vya namna hii?
Ya, nadhani hii kazi nimeanza kuifanya na 2020 wakati wa kampeni za Abbas Tarimba ambaye ni mbunge wa Kinondoni. Wakati anafanya kampeni zake, mimi nilikuwa natembea naye kwenye kampeni zake zote Kinondoni. Lakini bango alikuwa kama hivi, bango lilikuwa dogo dogo na nilikuwa sivai kiasili kama hivi nilivyo, nilikuwa navaa tu nguo za chama. Baada ya kampeni zile kuisha na 2020, baadaye sasa likaja wazo, Mungu akaniambia mbona upo uwezekano unaweza ukalitengeneza bango kubwa ukaendelea kuisupport serikali. Nikalitengeneza hili bango, nikaenda pale Salenda. Wakati huo nikiwa na kazi yangu ya kuuza nguo, nauza nguo, ikishafika saa 10 haijalishi nimeuza sijauza, naacha kazi yangu ya nguo, nalichukua hili bango naenda pale Salenda. Nadhani nimeifanya kama wiki mbili, wiki ya tatu mzee anatutoka. Baada ya pale wengine wakaniambia achana nayo hiyo kazi, wengine wakaniambia serikali ni ile ile, mama yupo, endelee kumsupport mama. Kwa hiyo nimeendelea kumsupport mama na vile vile nimeona mafanikio makubwa sana ambayo amefanya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan, na mpaka leo naamini serikali inanitambua. Kwa hiyo niko hapa naendelea kuiwakilisha Tanzania, naendelea kudumisha mila na desturi.
Kufanya hivi wewe kama Mtanzania bila shaka kuna kitu gani ambacho wewe sasa unategemea?
Yeah.
Kwa sababu mtu anapofanya jambo anakuwa na sababu ya kufanya au kuna mategemeo ambayo anategemea baadaye.
Ndio.
Kwako wewe sasa lengo lako au mategemeo yako yalikuwa ni yapi mpaka umeamua kufanya hivi?
Ya, mategemeo yangu niweze kufika mbali, kwa maana kwamba hivi nilivyo ni kwa ajili ya bajeti tu inakuwa ndogo, lakini nilikuwa natamani niwe na kundi langu fulani ambalo la kuwa watu kama 8 7 hivi, ambapo kama style hivi nilivyo, alafu then makampeni yanayotokea kama ya Chama cha Mapinduzi CCM, tunakuwa tunaalikwa, tunaenda tunaonyesha sanaa zetu. Yapo makampuni ambayo sometimes yanakuaga na proposal zake za kutangaza bidhaa kwenye makampuni yao. Kwa kama vile ambavyo naweza nikasaidiwa nikapata management sehemu, ni vizuri itakuwa yani sanaa yangu niweze kuifikisha mbali zaidi kwa kuwa na kundi maalum la kuweza kuwakilisha jamii yangu. Yani vile ambavyo natamani mimi nasimama pale Salenda, natamani ningekuwa na watu wangu, mmoja anasimama Fire, mwingine labda anasimama Mataa Magomeni, mwingine labda anasimama Mwenge pale. Ni hivyo tunazidi kuwakilisha zaidi.
Hii ni lengo ni Mama Samia Suluhu Hassan kwa mazuri anayoyafanya.
Yeah. Ndio.
Mitandaoni kumekuwa na matusi mengi ya kumtukana rais ambaye yuko madarakani hivi sasa.
Ndio. Yeah.
Kwa upande wako wewe hili unalichukuliaje?
Ya, kwa upande wangu mimi, unajua bwana, heshima ni kitu cha bure tunasema, kwa maana kwamba sheria zote zipo, na ndio maana kukawekwa na mahakama, kukawekwa na wanasheria, kwa maana kwamba kila mtu, kila binadamu anastahili kupewa heshima zake pamoja na heshima yake pamoja na utu wake. Kwa hiyo hao wanaomtukana rais ni vile tu ambavyo wanavunja miko ya desturi na mila zetu, kwa maana kwamba Kitu wanachokifanya wanakuwa wanakosea. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni vitu ambavyo wanakosea. Kwa kama ni vitu ambavyo wanakosea, ni mapema wangeweza kujirekebisha wakaachana na hiyo tabia, kwa maana kwamba unapomtukana rais unaitukana jamhuri. Yaani unapomtukana rais umtukani Samia, unaitukana Tanzania. Sasa the way wewe chukulia mfano jinsi ambavyo uzito wa serikali jinsi ulivyo, dola anavyoisimamia, alafu mtu mmoja tu huko, yani uko wapi, unaamua tu umevuta zako sigara, umekunywa zako pombe, unaamua tu kuchukua simu yako unajirekodi, unatukana, unatupa Instagram, unatupa Facebook huko. Hiyo inakuwa ni uvunjifu wa mazingira yetu, kwa maana kwamba hizo sio mila zetu. Mimi kama Mtanzania, kama kijana mwenzangu, na hivyo vitu zaidi zaidi tunavifanya sisi vijana. Mimi nilikuwa nawasisitiza vijana waachane na hiyo tabia, wasimame kwenye msingi ambao waliosimama wa mila na desturi zetu, zile tamaduni zote za Kitanzania zinazostahili kuishi, zinazostahili kudumishwa, tunatakiwa tuendelee kuzidumisha. Yeah.
Wito wako sasa kuelekea uchaguzi ambao unafanyika mwezi wa 10 mwaka huu, kwa Watanzania kiujumla, unawaambia nini Watanzania?
Ndio. Ya, mimi nadhani wito wangu kwa Watanzania, kwanza kabisa tushiriki uchaguzi kwa kikamilifu, kwa nguvu zote. Yapo yale maneno ambayo na upande huo huko kwa vijana, ukitembea baadhi ya vijio utasikia mimi sipigi kula, sijui hivi na hivi nini. Yaani kama ile wana namna ya kukata tamaa ile katika maisha na vile yani vile ambavyo wao uchaguzi wanautafsiri kitu fulani ambacho yani simple simple. Lakini mimi uchaguzi na utafsiri kama ni jambo muhimu la kimaendeleo, kwa maana kwamba tunapoenda kushiriki uchaguzi tunashiriki ni jambo la kikatiba, kama ambavyo katiba inasema kila baada ya miaka 5 yatupaswa tushiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi lengo langu au nia yangu, rai yangu kwa Watanzania wote, vijana wenzangu, waachane na waache kukata tamaa ya kusema labda mimi siendi kupiga kura, siendi kumchagua kiongozi wangu. Hapana. Wamejiandikisha katika madaftari ya kupiga kura, tarehe ikifika kupiga kura wakawachague viongozi wanaowapenda, kwa maana kwamba kuchagua kwao viongozi kutafanya maendeleo mengine yaweze kufanyika. Kwa mimi wito wangu kwa Watanzania, tushiriki uchaguzi, pasitokee mtu hata mmoja akakosa kushiriki uchaguzi. Yeah.
Kwa haya sasa yanayoendelea, hichi anachofanyiwa Mheshimiwa Rais huko mitandaoni, hususani kwa matusi, kwa kejeli, unamwambieje rais mwenyewe sasa?
Ndio.
Pengine ataitazama hii klipu au kuna watu wake wa karibu ambao wanaweza wakafuatilia. Unamshauri nini au unamwambia nini Mheshimiwa Rais kwa hichi kinachoendelea katika baadhi ya mitandao?
Cha kuweza kumwambia Mheshimiwa Rais kwa upande wangu mimi ni vile tu ambavyo hizo ni changamoto. Kwa kama ni changamoto ambazo naamini mataifa mbalimbali hasa hususan kwenye siasa zetu za Afrika iko kitu anakutana nacho, kwa maana kwamba mimi naamini hata wakati wa Nyerere, japo mimi sikuwepo, lakini kuna watu ambao wenyeji zao wana miaka mingi ambao wametutangulia kuzaliwa, walikuwa wanasema bana, hata mzee Nyerere watu walikuwa na mkejeli, watu walikuwa na mtusi kutokana na miundo yake ya serikali kama walikuwa hawaielewi. By the way, alivyokuja mzee Mwinyi vile vile watu walikuwa wanamsema, alivyokuja Mkapa watu walikuwa wanamwambia huo rais gani acheki sijui nini, akikaa mezani sijui kama nini acheki aongei sijui zile. Kwa wakati wa mzee JK pamoja na fursa zote alizozitoa, nilikutana na mwanaharakati mmoja akaniambia, mwanangu asikwambie mtu, vijana wengi wa Kitanzania wameenda Ulaya wakati wa JK, sababu mzee Kikwete alitoa fursa sana kwa vijana wa Tanzania kupitia michezo, tasnia ya sanaa. Lakini vile vile huku mtaani kukawa na kundi la watu wengi bado wakawa wanamtukana mzee JK. Kwa hiyo mimi ninachopenda kumwambia mama, sometimes afumbe macho, aangalie msimamo wake, afanye kazi yake. Hao watu wapo tu, kwa maana kwamba huwezi ukafunga midomo ya Watanzania wote, wengine wako huko, wengine wako huko nini. Kwa mimi ninachomwombea tu mama aendelee kufanya kazi yake. Hao watu yani aone, yani awafungie yani tuseme nini, awazibie pamba masikioni, sababu hawako nia naye njema. Asimame katika msimamo wake wa kuendelea kuwa, yani asimame na wale vijana wake ambao tunamuunga mkono kama sisi, asimame na Watanzania ambao wote wanamuunga mkono, achane na wale ambao wanaomkejeli. Wale tunachukulia ni watu ambao akili zao haziko sawa, hawajitambui. Yeah.
Bana, nikushukuru.
Asante sana baba.
Majina, hebu rudia tena.
Ya, naitwa ndugu Hamidu Hali Mikongo.
Kama mtu sasa anataka kukusupport wewe, anataka kukupigia, kukufanyaje, namba gani unapatikana?
Ya, mimi napatikana kwa namba ya 0710 83 59 mwisho 10.
Hiyo ndo namba yangu.
Basi nikushukuru sana.
Asante, asante.